Katika kile kinachoonekana kulipa fadhila, kukumbuka tulipotoka na kurejesha faida nyumbani, mjumbe wa kamati kuu CCM wilaya Butiama mkoani Mara, ambaye pia ni mlezi wa kata ya Buruma, Rashid Gewa, ametoa mchango wa simenti na madawati katika shule ya sekondari Buruma iliyopo katika wilaya ya Butiama, kata ya Buruma, ambapo sambamba na hilo akaendesha harambee ya upatikanaji wa madawati, mapungufu ya vyumba vya madarasa pamoja na mambo mengine katika shule hiyo. Harambee hiyo imefanikisha kupatikana kwa ahadi za madawati zaidi ya 200, mifuko 129 ya simenti, pesa taslimu zaidi ya shilingi milioni 1 pamoja na ahadi takriban shilingi 600,000.
Kwanza niwapongeze sana wazazi wangu, viongozi wote mliweza kuhudhuria hapa, wageni waalikwa, wadau wote wa elimu kwa kazi mlioifanya. Hii kazi ni kubwa mmeifanya, kwanza mjipongeze kwenye hilo. Lakini pia nizidi kuwapongeza viongozi wote wa kata hii. Huu ni uongozi unaoacha alama. Kubali kabisa kwamba unapokuwa kiongozi hakikisha unaacha alama ya kudumu itakayokusababisha watu wenzako wakukumbuke katika uongozi wako. Mheshimiwa Diwani, hongera sana. Mkuu wa shule, hongera sana, na wadau wote ambao wanawazunguka na wapatieni hongera sana kwa kuacha alama hii ndani ya shule hii ya Buruma. Baada ya hayo niseme kile ambacho tunaweza kukipata. Madawati yaliyokwisha tengenezwa ni madawati 10. Ahadi tuna madawati 214. Simenti ahadi tuna mifuko 129. Miti ambayo tumesema sasa wazazi wetu kule muitoe itusaidie kutengeneza madawati mengi zaidi. Tumepata miti 14. Na miti hii 14 kuna miti karibu kila mti mmoja una uwezo wa kutoa dawati mbili mbili na mingine matatu. Kwa hiyo hapa tunaangalia kwamba tuna dawati kiasi gani. Lakini pia tuna fedha cash 1,108,300. Hii ni cash. Hongereni sana. Ahadi 630,000. Hiyo ni ahadi.
Akishukuru baada ya harambee hiyo, afisa elimu wilaya Butiama Cyrus Mtrevi amesema michango hii imempa nguvu na sasa suala linalofuata ni kusukuma gurudumu mbele ili lengo la harambee kutimia, huku akionyesha kuthamini mchango wa mgeni rasmi na kuahidi majengo ya vyumba vya madarasa pindi yatakapokamilika basi yapate heshima ya kuitwa jina la Mheshimiwa Gewa.
Niseme kwamba tumechelewa, lakini leo na wasifu kwamba pengine mmetuamsha. Ndio maana nimesema mkilala na sisi tunalala, mkiamka na sisi tunafanya nini? Tunaamka. Watoto hapa wamekaa chini kwenye sakafu kwa mwaka mzima, ni tendo la uchungu, lakini kumbe wazazi tupo, tulikuwa tunayaona haya, lakini tulikuwa hatujaamshwa. Mheshimiwa Magufuli anatoa fedha nyingi kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya shule, lakini sisi tunatakiwa tuunge mkono kama tulivyofanya leo. Na mimi niahidi kwamba iwapo tutaendelea na tabia hii ya kuonyesha mifano hii mizuri ya kuweza kuchangia, mtapambana na shule hii, hata wenyewe mtafurahi kama nilivyopambana maeneo mengine. Maeneo mengine ambako wamefanya vizuri, tumeshakamilisha madarasa. Mheshimiwa mwenye diwani anajua.
Wadau walioshiriki nini kisemo chao juu ya hili?
Kwa jina naitwa Isa Mambia. Kwa kweli hii ni busara kubwa sana aliyoifanya Mheshimiwa Gewa kwa kuanzisha harambee hii ambayo ukizingatia shule hii kama ilivyo ni shule ambayo kwa kweli iko nyuma sana katika swala zima la maendeleo, hususan hasa madawati. Lakini pia nimuunge sana Mheshimiwa Gewa na nimpongeze sana kwa sababu anaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli Jitihada zake ambazo anazifanya.
Mimi naitwa Raheli James Kamata. Nina nzuri sana alafu nimefurahia sana mpaka najisikia upeo mkubwa sana katika moyo wangu. Na huyu mgeni rasmi yani namuombea kwa heri ya Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, ampe neema kubwa, amsaidie. Yani popote pale kwa kweli amsaidie.
Changizo hilo linalolenga maendeleo kwa 100% katika shule hiyo yanaakisi mrejesho wa shukrani kwa mujibu wa Bwana Gewa, lakini anasema hicho ndicho pekee ambacho anaweza kuwarudishia nyumbani kama fadhila baada ya kupata elimu iliyotokana na wao, lakini pia akiwaasa michango hii itumike kama lengo lilivyo.
Hiki tunachokwenda kukikabidhi ni cha wananchi wamechanga. Kama mjumbe sasa wa kamati ya siasa ya wilaya ya Butiama, kutoka katika sakafu ya moyo wangu niseme isitokee kikatumika vibaya. Kama kikitumika vibaya, nikiwa kama mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Butiama sitokuacha salama. Tuhakikishe kimeenda vizuri kama wazazi hawa walivyoweza kujitoa na kuchanga.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.